Rasmi Young Africans ndio mabingwa wa Toyota Cup, hawajaenda bure tu kunako michuano huko South Africa, na rasmi wamefanikiwa kutwaa kombe hilo Toyota Cup mara baada ya kumtandika Kaizer Chiefs mabao 4-0. Ni wananchi Young Africans katika ubora mkubwa katika mchezo wa tatu, mchezo wa kuhitimisha ziara yao katika michuano ya Toyota Cup iliyowapeleka huko South Africa. Young Africans wamefanikiwa kushinda mchezo kwa mabao 4-0. Moja kati ya mbungi kubwa ambayo Young Africans wameweza kuipiga ni mabao 4-0 kama ambavyo nimekujuza. Huu hapo uchambuzi wa EDOKUMWEMBE pamoja na Hans Rafael Mombeki kwa namna ambavyo wameweza kuzitazama dakika 90 kunako huo mchezo, kila mmoja akitoa maoni yake kwa namna ambavyo ameweza kuzitazama dakika hizo. Nikianza na EDOKUMWEMBE ameandika kwamba mengine ni maneno ya mitaani tu, ila wananchi wamesimama aisee. Watu wanaongelea mabao au wakiwa wanapiga pasi zao, hapana, mimi nawaangalia wakiwa hawana mpira. Wako vizuri sana. Djigui Diarra ni kipa na nusu kipa, halafu pia ni William Saliba. Ndo kitu ambacho amekiandika EDOKUMWEMBE. Naomba nikirudie tena kwa kile kitu ambacho amekiandika EDOKUMWEMBE mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs na Yanga wakifanikiwa kufunga mabao 4-0. EDOKUMWEMBE ameandika yafuatayo: mengine ni maneno ya mitaani tu, ila wananchi wamesimama aisee. Watu wanaongelea mabao au wakiwa wanapiga pasi zao, hapana, mimi nawaangalia wakiwa hawana mpira. They are so good. Djigui Diarra ni kipa na nusu kipa, halafu pia ni William Saliba. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika EDOKUMWEMBE mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo, namna ambavyo amekoshwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akionyesha kwamba Yanga sasa hivi wako bora na imara sana, hasa wakiwa hawana mpira. Twende kwa Hans Rafael Mombeki ambaye ameandika pia baada ya kuzitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili. Hans Rafael ameandika kwamba Gamondi amebadilisha password ya Yanga msimu jana, tulizoea fluidity ya Pacome, Maxi na Aziz, ila msimu huu amekuja na fluidity ya Kibabage na Maxi. Kwa kifupi, Maxi hana namba maalum, anacheza kama half winger, half back na kuna muda anaingia kati kama namba sita, kama namba sita wa uongo. Mbaya zaidi, Yanga hii ina presi vibaya mno. Gamondi ameamua kuleta balaa jingine Afrika. Lakini pia kuna watu walisema ujio wa Dube na Baleke utapunguza magoli ya Stephane Aziz Ki. Guys, nieleweni, Aziz Ki ndo namba 10 bora kwenye hii nchi ya Mama Samia. Ana akili na tekniki ya kufunga na kuasisti. Kuna watu walisema Azizi hawezi kufanya pressing, ila msimu huu Gamondi anamtumia kama coverman kwenye pressing ya Yanga, na leo manufaa yake yameanza kuonekana kwenye goli la 4. Itoshe kusema Aziz Ki ni undroppable kwenye kikosi cha Gamondi, na Yanga wana bahati kuwa na aina hii ya mchezaji kwenye kikosi chao. Ameandika tena Hans Rafael kwamba narudia tena, Yanga hawakumsajili Dube kucheza na KMC wala JKT. Yanga walimsajili Dube kuamua mechi kubwa na ngumu za kimataifa. Kama huna D2 huwezi kunielewa. Dube ni pure center forward, anakwenda kushoto, kulia kwenye box la timu pinzani na in between. Leo safi kabisa, kaweka bao na assist kwa Mzize. Msimu uliopita Yanga walikosa quality kama hii kwenye safu yao ya shambuliaji. Sitoshangaa msimu ujao akiweka kamba 20 plus. Hichi ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Hans Rafael Mombeki mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo huu, mchezo wa tatu kwa upande wa Young Africans katika kampeni yao huko South Africa mara baada ya kucheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza Young Africans waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Augsburg, lakini mchezo wa pili Young Africans waliweza kucheza dhidi Ya TS Galaxy na kufanikiwa kushinda mchezo kwa bao 1-0, bao la Prince Dube. Lakini mchezo wa tatu tunazungumza kombe likiwa mezani, ni Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, na Yanga wamempiga bao za kutosha Kaizer Chiefs akiwa nyumbani mabao 4-0. Yanga wamempiga kocha wao wa zamani, tunamzungumzia kocha Nasreddine Nabi, kocha ambaye alikitengeneza kikosi cha Yanga kwa kiasi kikubwa na kukifanya kichukue makombe zaidi mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara, na baadaye kutokana na kiwango chake akaweza kuondoka na mikoba ikachukuliwa na kocha Miguel Gamondi ambaye amekuja kufanya makubwa zaidi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mengi yameweza kutokea. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umeitazama season ya Young Africans huko South Africa katika michezo mitatu ambao wamekutana nao, michezo dhidi ya TS Galaxy, michezo dhidi ya Augsburg, lakini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, namna ambavyo wameweza kuperform utatujuza kwa upande wao. Itakuwa ni timu ya aina gani inaporejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara? Utatujuza kwa upande wako, Yanga itakamatika au itakuwaje kwa namna ambavyo imeonyesha kiwango wakiwa South Africa? Tupe maoni yako na wewe, kwa sababu ni muhimu sana. Shabiki wa Young Africans, umeridhishwa na kikosi chako kuelekea msimu unaokuja? Utatujuza pia kwa upande wako mambo yalivyo, lakini mambo ni mazuri kwa upande wa Young Africans, mambo ndivyo ambavyo yako hivyo. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye wewe tayari ni mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Asante ambaye wewe ni mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.